Leo tumekuwa na kikao cha ushauri cha wilaya, yani DCC, kinachoongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu yetu Lazaro, na kikao hichi kimefanyika vizuri na wajumbe wote waalikwa wameweza kushauri mambo mbalimbali pamoja na mambo mengine, lakini kubwa lilikuwa ni kikao cha ushauri juu ya bajeti ya mwaka 2025 2026. Pamoja na mambo mengine kiujumla wake, watu wamezungumza juu ya maendeleo kiujumla yanayokwenda, lakini mambo ya ustawi wa jamii, masuala ya afya yaliyofanyika, lakini na mambo ambayo pia yanatakiwa yaingizwe kwenye budget au yaonekane kwenye budget, lakini zaidi masuala mbalimbali ya miundombinu watu wameeleza vizuri. Lakini kwa nafasi yangu kama mbunge niliona ninao nafasi ya kushauri na kukumbusha juu ya mambo matatu. Moja, tunatambua kwamba katika eneo la afya pamoja na wajumbe wengine kulizungumza, wananchi wa kuanzia Kiluvya hadi Kwembe, maeneo ya barabarani au mita 50 hadi 100 kutoka barabarani kwa kila upande, wana changamoto sana kupata huduma za afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa bunge ambalo limeisha juzi Ijumaa, tayari ameelekeza fedha nyingi zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kituo cha afya kwa kuanzia, lakini milioni 150 zitakwenda kwenye maboma ambayo tunaendelea nayo sisi kama jimbo na nchi nzima kwenye majimbo yote. Kwa fedha hizi nikashauri kikao, hizi milioni 300 zinazokuja ziende, kwa sababu maeneo hatuna, zikakuze hadhi ya zahanati ya Kibwegere ambayo kuna barabara ya lami tayari Mheshimiwa Rais ameshaijenga na sasa hivi inafikia hadi hapo kwenye zahanati ya Kibwegere iliyopo, na wananchi ni wengi sana sasa hivi katika maeneo yote haya. Kwa hiyo ni rahisi sana huduma zikaendelea kupatikana kiwepesi, sababu vituo vingine vya afya vilipojengwa vimejengwa mbali na kufikika pia ni ngumu, kama kituo cha afya Amani ambayo zamani ilikuwa ni zahanati ya Kibamba ambayo ilivunjwa baada ya upanuzi wa barabara njia nane. Eneo la pili ni eneo ambalo taasisi ya Urais ilitupatia eneo la Njeteni lenye ekari 75. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, tumejenga pale shule ya wasichana ya form 1 hadi form 6 kwa zaidi ya bilioni 4.1 na eneo limebakia takriban ekari 50.3. Tunaomba sasa eneo lile lisawazishwe vizuri ili wananchi wa wilaya ya Ubungo wapate eneo la kuzikana, kwa sababu leo tunazikana Ununio kwenye jimbo la Kawe, lakini tukipata lile eneo likasawazishwa, zaidi ya miaka 4 hatujaweka hela bado kusawazisha. Lakini pia na eneo la michezo kwa ujumla, hao wananchi ni wa pembezoni, na tukitafsiri maono ya Mheshimiwa Rais aliyetupatia eneo lile, ni vizuri tuelekeze fedha pale za halmashauri ili kusawazisha lile eneo tuanze kulitumia kabla mwekezaji mkubwa hajaja kujenga vituo husika. Yalikuwa ni maeneo hayo mawili kwa ujumla, lakini eneo la mwisho ni eneo la njia nane ambalo kama mbunge niliomba na halmashauri yangu na wilaya kwa ujumla, tuliandika proposal tukapeleka Wizara ya Ujenzi kwa ajili ya kujenga kupata vibanda vya wafanyabiashara, na serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishajibu swali la mheshimiwa mbunge kwamba na wakasema vibanda 950 vitajengwa. Sasa ni miaka 2. Kwa hiyo niliomba meza na mwenyekiti wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ofisi yake waweze kufanya follow up, ufuatiliaji wa vibanda 950 ili wananchi waweze kupata maeneo ya biashara kwa ajili ya wajasiriamali wa wilaya hii na hasa jimbo la Kibamba.